Wakizungumza na Azam News, baadhi ya wananchi wa kata ya Makuru, kijiji cha Hika, halmashauri ya wilaya ya Manyoni, wameelezea adha waliopitia kwa miongo kadhaa juu ya changamoto ya mawasiliano ya simu katika kata hiyo, hali iliyowalazimu kupanda kwenye miti ili kupata mawasiliano hayo.
Mwanzo hali ilikuwa ngumu sana, tukitaka mtandao mpaka twende mlimani. Serikali naishukuru kwa kweli kwa kutuletea mtandao, labda tuendelee tu kutuboreshea mtandao wetu, kwa sababu saa zingine huwa hatupatikani usiku.
Kwa kweli mwanzo tulikuwa tuna shida sana kuhusu mawasiliano, ila tunashukuru kwa sababu tumepata mawasiliano. Yaani kwanza ilikuwa ikifika usiku tunapata shida, umepata shida sasa unashindwa uwasiliana nani ili upate huduma. Kwa kweli tunashukuru sana kwa msaada huu.
Tunashukuru kwa kweli kutupatia mnara, tulikuwa tunateseka sana wazazi, tulikuwa tunapata shida sana. Utafika hapa kinani hospitali mjamzito, kujifungua umeshindwa, mawasiliano inakuwa shida, hatimaye kifo kinakukuta.
Mradi huu wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 272 unatumia teknolojia ya 2G kuwezesha wakazi kupiga na kupokea simu za sauti huku wakituma ujumbe mfupi kwa wakati mmoja SMS.
Wewe unatambua siku hizi huduma zote ni kwenye simu. Sasa kama mawasiliano hamna, ina maana kuna wananchi wengine tutawaacha pembeni. Kwa hiyo hili jambo, Mheshimiwa Waziri, ni kubwa sana katika kata hii, lakini katika wilaya Manyoni na mkoa wetu wa Singida.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry Slaa anatoa maagizo kwa Katibu Mkuu wa wizara hiyo juu ya kuboresha miundombinu ya mawasiliano katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni.
Nichukue fursa hii kumwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano, Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ahakikishe kwa haraka sana mnara huu unapandishwa hadhi na unapata mtandao wa 3G na 4G ili wananchi hapa na wenyewe waweze kupata mtandao wa internet.
Waziri huyo wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry Slaa yupo mkoani Singida katika ziara ya siku 5 ambapo atatembelea miradi ya mawasiliano pamoja na miradi ya kimkakati. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Manyoni mkoani Singida, Deus Liganga, Azam News.